Mtazamaji wa PDK Generation, kuna baadhi ya dawa ambazo unavyokuwa umeshazitumia halafu ukapita kwenye mazingira ambayo mwili wako unapigwa na miale ya jua, basi reaction inaweza ikatokea na ukapata madhara ambayo yatajitokeza kwenye sehemu mbalimbali za ngozi yako. Hii kwa lugha ya Kiingereza tunaita ni photosensitivity, ambayo kuna phototoxicity pamoja na photoallergy. Imegawanyika kwenye makundi hayo mawili. Sasa presentation yake huweza kufanana na magonjwa mengine mengine ya ngozi. Sasa leo nitakwenda kueleza tu kwa ufupi wale ambao wanakuwa wanaulizia namna ya kutibu tatizo hili la photosensitivity, tatizo ambalo linatokea kwenye ngozi ambapo unajisikia kama kuwashwa hivi, alafu unaona kama ngozi inavimba, unapata vipele na vitu vingine vya namna hiyo kwenye sehemu mbalimbali za ngozi yako, na sio tu zile ambazo ziko exposed, hapana, hata zile ambazo umezifunika kutokana na ni aina ipi ya hiyo photosensitivity ambayo imekupata. Sasa matibabu yake yanafanyikaje? Ningependa kusisitiza kwamba matibabu ya changamoto hii ama ya tatizo hili la photosensitivity ambalo litamanifest kama rashes ama urticaria ama sometimes unakuwa unajikuna kuna sana hivi, matibabu yake hayako straight kiasi hicho, na wala siwezi nikakwambia kwamba moja kwa moja utatumia dawa fulani au utafanya kitu fulani. Hapana, mpaka uende kwanza hospitalini au katika vituo vya afya uonane na wataalamu wa kufanyia evaluation, na wakisha kuevaluate ama wakikudiagnose vizuri baada ya kuchukua historia yako na vitu vingine vingi, basi wanaweza wakajua kama huo mwonekano ambao uko kwenye ngozi umesababishwa na mwingiliano wa dawa ambayo unatumia na jua au umesababishwa na kitu kingine, kwa sababu kuna vitu vingine pia ambavyo vinaweza vikasababisha tatizo hilo. Sasa wakishaangalia, wakisha kufanyia diagnosis, wakirule out vitu vingine vingine, ikionekana kwamba shida ni miale ya mwanga wa jua pamoja na dawa ambayo unatumia, wanaweza wakafanya mambo mawili makubwa. Kwanza ni kukushauri kwamba upunguze exposure kwenye mwanga wa jua. Kama unatumia dawa fulani fulani, basi either uvae nguo, ukave sehemu kubwa ya mwili wako, uvae kofia na vitu vya aina hiyo. Cha pili, wanaweza wakabadilisha ile dawa ambayo ulikuwa unaitumia. Ile dawa ambayo imekuletea hilo tatizo inaweza ikabadilishwa, kwa sababu inawezekana kabisa kuna option nyingine au kuna dawa nyingine ambazo zinaweza zikatibu tatizo hilo ulilolipata, ambazo zenyewe sasa hazina reaction na miale ya mwanga wa jua. Kwa maana mengine, zenyewe hazileti hiyo photosensitivity. Na baada ya hapo, kulingana na ukubwa wa tatizo, unaweza pia ukapewa dawa nyingine kama steroids, na hizi ni symptomatic treatment tu, wanajaribu kutibu zile dalili, symptoms ambazo zimetokea baada ya mwingiliano huo wa miale ya jua na dawa ambayo tayari umeitumia kutokea. Kwa hiyo unaweza ukapewa baadhi ya steroid kulingana na hali yako iko namna gani, baada ya aidha kubadilisha dawa na kuambiwa pia upunguze exposure kwenye miale hiyo ya mwanga wa jua. Kwa hiyo kiufupi, hayo ndiyo matibabu ambayo yanafanyika kwa mtu ambaye amepata tatizo la ngozi kutokana na photosensitivity ambayo imetokana na matumizi ya dawa za aina fulani fulani, kwa sababu kuna photosensitivity nyingine ambayo sio lazima itokane na dawa. Hii tunazungumza hapa kwa wakati huu ni drug induced photosensitivity. Drug induced photosensitivity ndio ambayo tunazungumza hapa, ambayo inaweza ikawa ni phototoxicity ama photoallergy. Mpaka hapo nafikiri umepata kitu fulani kuhusu matibabu ya hii photosensitivity ambayo ni drug induced, na nakusihi sana subscribe kwenye channel hii ambayo imejikita kwenye makala zinazohusu afya peke yake, na kama umependa makala hii usisite kulike na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki, ili nao waweze kupata ujumbe huu ambao tunaotoa katika channel hii ya PDK Generation. Na channel yetu hii basi imejikita kwenye makala zinazohusu afya peke yake. Kwa hiyo usiache kusubscribe na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ili nao waweze kupata elimu hii ya afya ambayo tunaitoa kwenye channel pendwa ya PDK Generation. Asante sana, tukutane katika makala ijayo. Bye bye kwa sasa.